Shortly idea ya Cheka Tu ilikuwa ni stand up comedy platform kama zilivyo zingine zozote duniani, ambacho ndo tulikuwa tunakimisi kwa muda mrefu kwa Tanzania. Tulikuwa tuna shows, events ambazo zina happen mara moja moja kwa msimu. Kwa mfano msimu wa Christmas, sijui nini, Idi. Kwa hiyo mwisho wa siku watu wakawa na miss sana ile comedy ya mara kwa mara. Na watu wengi wanapenda kucheka. Kucheka ni kitu ambacho kila mtu nadhani anakipenda. So tulikuwa hatuna ile platform ambayo consistently inafanya zile shows ambazo watu wataenda watafurahi, alafu zile zina build comedians kutokurudia material. Kujua kwamba natakiwa kuperform mara kwa mara, kwa hiyo natakiwa niandike mara kwa mara. Kwa hiyo nilivyopata, it's not a new idea. Mimi nilichoweza ni kuanzisha tu ile platform basi. Lakini ni idea ambayo ipo dunia nzima. Kila mtu anafanya stand up comedy, watu wanafanya, ni platforms tu ndo zipo, lakini platform stand up comedy inabaki kuwa the same kila nchi. Tunachofanya tuna localize, tunaifanya Kitanzania, Kiswahili na pia content za Watanzania. Yeah.
Baada ya kuipata hii idea, mtu wako wa kwanza kabisa kwenda kumshirikisha alikuwa ni nani?
Mama yangu nadhani umemwona kwenye stage. Mama yangu ndo alikuwa mtu wa kwanza kabisa. Nikamwambia mama, nataka kuanzia platform ya stand up comedy hivi na hivi. Akanambia okay, yeye mwenyewe alikuwa hajui stand up comedy ikoje kwa sababu najua watu wazima. Kwa hiyo ni katika mueleza nini watu wa kwanza kabisa wa kwanza nilishirikisha comedian wenzangu ambao ni akina MC Lukinga, akina Frank Matthew, akina MC Eli ambao nishafanya nao mara kwa mara. Kwa hiyo mwisho wa siku nilifanya kuwashirikisha, lakini pia nikawaita kwenye platform. Show ya kwanza nikafanya peke yangu, lakini kuwaonesha kwamba hiki ndio tunachotaka tufanye. Then after that nikawashirikisha wote, tukaanza pamoja taratibu taratibu.
Kuna comedian ambaye ushawahi kumfuata labda akakuvimbia, labda amini unamshirikisha labda idea yako hivi na hivi akakataa?
Wapo wengi, ila sio vema kuwataja kwa majina kwa sababu labda aliona yeye sio kitu anachostahili kufanya. Unajua kila mtu ana choices katika maisha yake. Anaamua mimi naweza kufanya stand up comedy, mimi naweza kufanya vines, yani comedy za mtandaoni, au mimi naweza nikawa mchekeshaji lakini naigiza tu. Kwa hiyo ni wengi ambao niliwafuata wakaniambia haiwezekani kwa Tanzania, unajua watu washajaribu, wakanitajia na majina waliojaribu. Lakini mwisho wa siku mimi imani yangu ilikuwa katika wale wachekeshaji waliopo na audience kiu yake ndo cha msingi zaidi.
Show yako ya kwanza, kama una kumbukumbu, uliingiza watu wangapi show yako ya kwanza?
Show yangu ya kwanza ilikuwa na watu wengi sana. Ilikuwa na unexpected. Ilikuwa na watu karibia 300 na kwa sababu ilikuwa ni bure. Nilifanya show tatu bure kuwafanya watu wajue tunachotaka kukifanya. But after hapo nilivyoweka kiingilio ndo naita show ya kwanza sasa. Kwa sababu show ambayo inaitwa show ili iweze kuwa na value ni kiingilio. Kwa show ya kwanza ya kiingilio ilikuwa na watu kama 20, kama 16 hivi. Yeah.
Na leo idadi ya leo watu kama wangapi kwa kukadiria hivi?
Ya tunaelekea ukweli wa Mungu tunaongelea watu 4000 kama 700 kwa sababu tulikuwa tumepanga vitu kama 4900. Lakini kuna vitu kama 200 nadhani hivi havijajaa. Ndio kweli ya. Malengo yangu 2018 yamezidi kutimia. Yamevuka mpaka, yamevuka mstari ambao nilikuwa nauona. Kwa sababu kiu kumbe ilikuwa ni kubwa na watu wengi walikuwa wanataka shows. Kwa hiyo mwisho wa siku nilivyofanya tu na nikaamua kuenda zaidi, nikaona watu wameitikia kuliko zaidi ya nilivyotegemea. Ukweli kabisa. Nilikuwa nawaza kwamba watu watajaa Mlimani City, lakini sio kivile kama ilivyokuwa. Wameshangaza Tanzania kweli.
Vitu viwili vya kumalizia ambacho unacho chochote cha kumalizia.
Sina viwili vya kumalizia zaidi ya kusema neno moja tu. Shukrani kwa Watanzania, asante sana kwa kutukubali na kutupokea na kututia moyo na kutuenda kutusupport kama comedians wa Tanzania. Stand up comedy imekuwa kubwa kwa sababu ya Tanzania, sio sisi. Asanteni sana.